Ndugu zangu, kuna hili sakata la TRA kutaka kubadilisha jina. Imeona na mimi nilizungumzia kwa sababu kuna madudu mengi sana kwenye TRA. Kwa hiyo nahisi kama vile wanahisi wakibadilisha jina sasa sijui ndo watafuta hayo madudu, kwa sababu watu watajiuliza swali moja, wenye akili kubwa watajiuliza swali moja. Je, kubadilisha jina kutabadilisha mfumo mbovu wa utendaji wa kazi ndani ya shirika la kukusanya kodi? Hilo ndo swali kubwa watu wenye akili kubwa watajiuliza, kwa sababu wauzaji vinywaji hawa these professionals, bia, soda na nini, wakibadilisha mwonekano wa chupa yao huwa wanasema wazi, tumebadilisha mwonekano wa chupa yetu, lakini ladha ni ile ile, yani kilicho ndani ni kile kile. Unafikiri kwa nini wao wanawaambia wateja wao kwamba jamani, tumebadilisha chupa yetu au logo yetu, lakini kinywaji ni kile kile? Kwa sababu tayari watu wako addicted, wameshakuwa walevi wa kile kinywaji. Kwa hiyo unavyobadilisha mwonekano wa sura ya kinywaji chako, watu wanahisi na ladha imebadilika, inabidi labda wahame hicho kinywaji. So swali linakuja, TRA mnabadilisha jina, je, na utendaji wenu mtabadilisha? I mean, that's the biggest question mwenye akili kubwa atajiuliza. Sasa nimekuja hapa nizungumze kwa sababu mimi elimu ya kodi nimepewa shuleni. Mimi walimu wangu wote walionifundisha ni walimu ambao walipata elimu kipindi cha Nyerere. Tengeneza hiyo picha. Kwa hiyo basically mimi nina elimu ya Nyerere, kwa sababu walio ni program ni walimu ambao waliprogramiwa kipindi cha Nyerere. Nilifundishwa kwamba kodi kila mtu lazima alipe katika mfumo tofauti. Kodi sio wafanyabiashara tu. Hichi kizazi cha Gen Z hichi kina IShowSpeed kinafikiri labda mlipa kodi ni kina Bakhresa, kina Mo. No, no. Kila mtu lazima alipe kodi kwa sababu ndiyo njia ya serikali kutuhudumia. Hasira kubwa ya sisi wananchi ni pale serikali inapochukua kodi haituhudumii. Hapo hapo ndipo hasira ya wananchi inapokuja. Kama kodi yetu ilikuwa inatuhudumia rightly, kwa usahihi, wananchi wasingekuwa na hasira. Sasa nije kwenye nilichofundishwa na uhalisia wa TRA. Mimi nimeingia TRA ofisi yao juzi tu baada ya kuanza kupiga piga hizi kelele, na serikali sinajua watu wanapata hela huku nao wanataka mapato. Wako sahihi. Mimi wala sikukasirika kwa sababu tayari akili yangu imeshaprogramiwa kwamba ni lazima kulipa kodi. Kwa hiyo sikukasirika wala sikujisikia vibaya kwamba kile kipesa ninachokipata serikali nayo inataka. Hapana, akili yangu imeshatengenezwa kwamba unavyokuwa busy unafanya shughuli zako, kuna watu wanakulinda. Wale watu nao wanatakiwa walindwe kiuchumi. Wewe unapata riziki katika utafutaji wako wa riziki, lakini katika mizunguko yako unalindwa. You have total assurance of peace, respected. Yani kuna kila kitu, kuna utulivu unaopata. Kumbuka huo utulivu unaopata katika kufanya mambo yako. Kuna watu wana riski au wanauza roho zao kuhakikisha wewe unakuwa na amani katika wakati unafanya mambo yako. Kwa hiyo linapokuja swala la kulipa kodi, mimi huwa sijisikiagi vibaya as long as na mimi nazalisha. Sasa kuna wale wanajua labda kodi ni wafanyabiashara kama nilivyotangulia kusema. Wasijue nao wafanyabiashara wanasubiria wewe ununue hiyo bidhaa ili wapate kodi ya kupeleka serikali. Kwa hiyo unavyonunua bidhaa tayari pia umelipa kodi, uelewe hicho kitu. Kwa hiyo kama una mfumo maalum wa kupata fedha, yani serikali haioni una mfumo ambao unaueleka wa kupata fedha, bado wewe ni mlipa kodi as long as unanunua bidhaa za wale mabepari. Shida ni kwamba mfumo wako wa kupata fedha serikali haiuoni, kwa hiyo ingekuwa inakudai kodi, lakini najua unanunua unga, unanunua simu, you buy different stuff, kwa hiyo unalipa kodi. Sasa nilichokikuta katika ofisi za TRA, sasa nalinganisha na elimu niliyopewa darasani, ni madudu. Shida ni kwamba sijui waliojaa huko ofisini ni majenzi pamoja na baadhi ya wazee ambao nao wameshajazwa akili za kijenzi. Tuunganishe hivyo. Kwa nini? Nataka nielezee hichi kulingana na kesi yangu mimi niliyoyakuta. Baada ya kutumiwa email kwamba inatakiwa ni provide TIN namba yangu kwa hao wanaonilipa huko, kwa sababu basically mimi ni kama winga. Ndio mimi na marafiki zangu mawinga tunapiga story, huwa nawaambia wanatakiwa walipe kodi, huwa hawanielewi, lakini ni serikali tu haina mfumo. Sisi sote ni mawinga. Hata kama product imetoka China imeuzwa mara tano, Yaani watu watano tofauti wameiuza ile product katika mzunguko wa kiudalali udalali. Nitatoa mfano, labda simu imetoka China, ile aliyeitoa China akaileta hapa analipa kodi akiiuza. Mimi nikainunua nikaiuza, natakiwa nilipe kodi. Anayenunua akaiuza pia anatakiwa alipe kodi, na anayenunua anaiuza tena anatakiwa alipe kodi. Kivipi? Point inakuja ile mwalimu wangu alioniambia, sisi sote wakati tuko busy tunafanya hizi transaction, kuna watu wanatulinda, kuna huduma zinafanyika ili tuweze kufanya tunayoyafanya. Lazima uwe na big brain kuprocess. Kwa hiyo unapokuwa busy unawaza hizo huo udalali wako au huo winga wako, wanaorahisisha huo mchakato wako ni serikali. Kwa serikali inafanikishaje huo kukurahisishia mambo yako kama sio na wewe ulipe kodi? Kwa sababu serikali ni mfumo ambao una watu ndani yake. Kwa hao watu wanatakiwa wao nao wana bili za kulipa kama wewe ulivyo unalipa pa kulala, maji, umeme, everything in between. Kwa hao watu nao wana hivyo vitu wanatakiwa wavilipe. Nadhani tunaelewana hapo. Sasa baada ya kupata hiyo email, kwanza nilidharau, nikasema tini si nitamuomba hata mdogo wangu tu atanipa tini yake nitaiweka. Ndo akili yangu iliyoingia kichwani. Basi ile email ilikuwa na deadline, mimi nikaignore. Tarehe zimekaribia, nikampigia simu mdogo wangu akanitumia tini yake nikaeka. Mara moja muda ule ule tini haikumatch na previous information zangu. Wakaniambia no, hii tini sio tini, mbona haihusiani na jina lako na mambo yako ya mwanzo. Okay, nikajua kumbe, sikujua sasa. Sasa ndo nikaanza kutafuta tini yangu sasa. Hapo ndo nikaijua TRA. Kivipi? Kwanza nilimpigia simu rafiki yangu. Tamleta siku moja hapa tutapiga naye story, aongee ukweli ni namna gani nilitumia hicho kiasi cha fedha 300,000. Nikamwambia bana, natakiwa tini na mimi haya mambo sijawahi kuyafanya, najua wewe unafanya biashara. Kwa naomba unielekeze tunafanya fanyaje. Nikaenda kwake, akanipanga. Unaona? Akani program vizuri bana, TRA ukienda ni hivi. Kwa kifupi, namna ya kuidanganya TRA upate unachokitaka. Angalia picha linapoanza. Yaani rafiki yangu aliniambia kabisa ukitaka kufanikiwa ofisi ya TRA wadanganye kwa asilimia kubwa. Ukisema ukweli huwezi kufanikiwa. Angalia. Sasa mimi kwa akili yangu, sababu najua mimi sifanyi biashara kama yeye, mimi ni winga. Mimi nikamkubalia, lakini mimi akilini kwangu nikasema mimi nitawaambia ukweli kwa sababu mimi sio mfanya biashara. Sina mtaji, sina chochote, sina location. Okay? Serikali tu inataka, yani wahusika wanataka tini, manake wakati napata kile kipato changu, serikali inakata kodi yake juu kwa juu. Yaani ninachokifanya watu wanajua, watu wa mtandaoni. Maana unapopata hela yako kuna makato yanakatwa. Kwa serikali kabla hela ile kufikia wewe, serikali inachukua ile hela yako inakata kodi yake ndio inakupa wewe. Watu wa mtandaoni wanaelewa. Sasa rafiki yangu akanipanga vizuri namna ya kuidanganya ofisi ya TRA. Mimi nimeingia ndani, tuko na yeye kabisa, tumekaa pale. Mimi naongea ukweli mwanzo mwisho. Nakumbuka na nahitaji kabisa ofisi tulioanza kuingia. Tuliingia Ubungo, TRA ya Ubungo. Lazima nihitaji kabisa na ofisi ili hawa member serikali aanze kuwa train hawa watu. Na serikali haiwezi kuwa train kila kitu, vitu vingine lazima hawa watu wajiongeze. Nikaongea kila kitu mwanzo mwisho pale. He, huyu bwana ameshika kalamu na karatasi, unaingiza shilingi ngapi mtaji wako? Mwambia wewe babu, mimi ni winga, sina ofisi. Yaani namuelezea kila kitu, unapata shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nikilala mwezi na serikali haipati hela. Wewe nipe tini nikaeke pale kwenye ofisi yangu ya mtandaoni, ninachokipata serikali ikate juu kwa juu. Alafu naongea naye Gen Z mwenzako, sijui ni Gen Z yule, mimi sio Gen Z bana. Yule sijui ni Gen Z yule dogo. Yuko na mbibi hapo, sijui nao akili zao zishakuwa sawa. Nashindwa kuelewa hapa. Jamaa anamuelezea pale, anaongea na yule kama kiongozi wake. Hii ni ushamba, ni ushamba uliopitiliza. Kuna vitu vingine sio mpaka serikali wafundishe hawa wafanyakazi wa TRA. Lazima wawe wanaishi duniani kwa sababu tayari ile ndo kazi yao, kuisaidia serikali kuokota mapato. Yaani sijui niseme lazima nao wawe watu wa kuishauri serikali. Niekeje kwa sababu it was embarrassing. Yule jamaa alishindwa kunisaidia kitu kidogo kama kile. Okay, labda niongezee taarifa kidogo, labda nilikuwa sina NIDA, lakini ofisi nyingine ya TRA niliyoenda, mbona walitumia Kitambulisho cha kupiga kura nikapata tini. Hoja ni kwamba wafanyakazi wa TRA kwa asilimia kubwa hawana elimu ya namna ya kuisaidia serikali kupata mapato. Yaani moja ya shida pia ni wafanyakazi. Probably serikali inajua kutafuta vyanzo vya mapato vizuri. Ndio maana nakaaga na rafiki zangu naambia hata nyie winga ni serikali tu haijui namna ya kutrace mapato yenu. Kwa sababu unavyojiachia duniani katika kupigania hiyo riziki yako, ukipata tatizo la kisheria unakwenda kwa polisi. Wafikiri polisi analipwa na nani? Na serikali. Serikali inapata wapi pesa? So hoja yangu kubwa ilikuwa ni kwamba wafanyakazi wa TRA hawana elimu ya namna ya kuisaidia serikali kupata mapato. That is my biggest concern. Hiyo ndio hoja yangu kubwa. Kwa sababu mlipa kodi ni nani? Kwa mtu asiyejua, kwa picha ndogo nikupe. Ukitaka kuelewa mlipa kodi ni nani, tengeneza picha mkulima mkubwa mwenye ng'ombe wengi sana. Kwa hiyo wale ng'ombe wanaokamuliwa maziwa siku zote tunajua wanawekewaga kengele kile, ili muda wa kukamuliwa they can be identified easily, wanaweza kutambulika mapema. Kwa hiyo mimi ni kama vile serikali ni yule mkulima alikuwa anapita pita kwenye ng'ombe zake akata, kumbe nina ng'ombe wa kukamua maziwa huku maziwa yanapotea bure. Unaweza ukaweka kichwani mwako hivyo. Kwa hiyo TRA ni serikali imemwambia kwamba nenda, kuna ng'ombe wangu anatoa maziwa, kamfunge kengele ili tuwe tunapata maziwa pale. Tini namba si ndio kama kengele ya kumjua ng'ombe wako wa kumkamua maziwa? Kwani tini namba ni nini? Yaani kila mtu lazima apewe tini na naamini hivyo. The moment umeanza kuingia katika mfumo rasmi wa kuchangia serikali inakuwa ni rahisi. Sijui inaeleweka. Yaani tini haikutakiwa mtu. Tini ni bure kama mnavyosemaga, lakini iko bureaucracy kubwa sana. Watu wanaojua TRA ilivyo wataelewa. Sasa maybe kale ka Gen Z kalikuwa kanafikiri labda mimi ni mfanya. Yaani sijui yule Gen Z alinichukuliaje akunisaidia haraka haraka. Kwa hiyo toka pale Ubungo kwenda sehemu nyingine muda yani the total cost nilicalculate. Ndio maana nikasema ni 300,000. Na atakaye kuja kuconfirm nilitumia 300,000 ni rafiki yangu, nitamleta kwa sababu huyu naye nataka tuje tufanye naye kipindi fulani cha kutusaidia ili taifa letu, maana huyu ni mtu anajua vitu vingi huyu. Dalali dalali huyu atakuja kutusaidia mambo mengine. Lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba nataka niwaulize TRA, mkibadilisha jina, je, huduma zenu nazo zitabadilika au huduma zenu zitabaki zile zile? That's my question to TRA. Wafanyakazi wa TRA, serikali haiwezi kuwafundisha kila kitu, sio kila kitu mtafundishwa. Maybe mambo yamebadilika, lakini mimi nikiangalia nilivyotoka shuleni, nilivyofundishwa somo la kodi, nikaja nalo naingia nalo ofisi ya TRA hivyo hivyo, jinsi nilivyoprogramiwa kinyerere nyerere, nakuta mambo si kumbe ukiongea ukweli huwezi kufanikisha jambo lako. Kwa mpaka uongee uongo. I mean, I don't know what to say. Hizi ofisi za serikali lazima udanganye ndio ufanikiwe. So nimeona na hili nilileta kwa sababu TRA, mtuambie mkibadilisha jina na huduma zenu zitabadilika. That's my question. Yaani mtaboresha au mnabadilisha jina, huduma ni zile zile? Kama wakina bia na soda wanavyokuambia tumebadilisha logo au muonekano wetu, lakini kinywaji ladha ni ile ile. So tell us, huduma zenu ni zile zile, jina tofauti? Kama jina tofauti, huduma zile zile, bora mwache jina hilo hilo. Tanzania, kodi ndiyo njia ya serikali kutuhudumia. Ugomvi wetu na serikali, watu probably wanalipa kodi lakini hawahudumiwi inavyotakiwa. Kwa nini? Huwa fedha yetu inaenda wapi? Au nyie serikali mnatuhudumia jinsi World Bank inavyowaambia mtuhudumie? Kwa sababu the other day ile kauli ya rais sitaka nisahau ya kusema kwamba kwenda kuomba mkopo lazima uwaelezee hao mabwana unakusanyaje, unatumiaje. Na siku zote wale mabwana sio watu wazuri. Tunahitaji mfumo wa uendeshaji wa nchi yetu kwa faida yetu. Nitakumbusha Tanzania, huu mfumo lazima ni hybrid economy, manake JKT is the primary owner of our land, kwa sababu JKT is every Tanzanian. Katika mfumo huo tunaweza tukalijenga taifa. Tunahitaji mfumo mpya wa ujenzi wa taifa letu ambao ni hybrid economy na JKT kama mlinzi mkuu wa ardhi yetu. Mswahili Elimika.